Jamhuri.
Wewe acha kuja wewe.
Rabek.
Bwana Jux kastuka kidogo, lakini kakaa sawa.
Mzima wewe. Yuko vizuri, yuko vizuri.
Jamhuri la leo limeandika mmiliki jengo la Kariakoo adakwa.
Na bwana.
Tayari.
Unajua zamani kulikuwa na mchezo ule unaitwa mdako, unajua?
Unacheza na mali chini hapo.
Kwa hiyo watu
Unazipunguza mali.
Unaanza 1 2 3 na kuendelea.
wamempatia huku.
Sasa anatajwa mmiliki huyo wa jengo hilo la ambalo liliporomoka mtaa wa Kongo na Mchikichi kwamba anashikiliwa na polisi lakini majina jina lake mpaka sasa halijawekwa hadharani.
Tayari.
Basi.
Unaona bwana?
Basi.
Unaona? Lakini mmoja washuhuda.
Mende upo.
Chumvi.
Ubizi.
Tuliambiwa walikuwa watatu hawa.
Ndio.
Wewe sikiliza gazeti mdogo wetu.
Wewe sikiliza gazeti bwana.
Ule mbona
Gazeti nasema mmiliki anafahamika na amekamatwa na polisi. Sijui utaratibu wa polisi ukoje hadi wanashindwa kumtaja. Maana unajua mpaka sasa polisi pamoja juzi wametuambia kwamba upelelezi wa hili jambo unaendelea, lakini hawajatutajia mmiliki ni nani.
unaendelea.
Na mpaka sasa hivi kwa mujibu wa hili gazeti, watu washamdaka, ila jina halijadakwa.
Gazeti lenyewe limeshindwa wamemdaka kwa juu, lakini jina halielezwi ni nani.
Halijadakwa.
Japo naye hakumtaja mmiliki huyo Misime juzi. Unaona, kupitia taarifa aliyoitoa anasema siku si nyingi kila kitu kitawekwa hadharani. Misime unajua juzi hakumtaja mmiliki.
Sasa tuende taratibu.
Sasa watu tunajiuliza, kwani mmiliki ni siri?
Hiyo taarifa hii ikoje hiyo?
Inasema tu mmiliki amedakwa, na wanasema kwa mujibu wa wakazi kadhaa wa Kariakoo waliozungumza na Jamhuri.
Unaona sasa. Hapo ndio chanzo.
Hapo sawa.
Chanzo wakazi
Sio
Sosi.
Kwa hiyo sosi ni
kuchanganya.
Habari sosi.
wakazi wa Kariakoo.
kadhaa
Wakazi.
Na habari ni nini bwana? Aliye mkamataji mkuu mwenyewe hajaulizwa.
hajaulizwa,
Sasa wewe utatuambia nini sisi?
Anatuchanganya tu.
Natuvuruga tu. Jamhuri kama kawaida yake, walipoishia wengine
wao wameendelea.
Wao ndio wanakuanzia.
kwa hiyo walipoishia wengine pale pale Kariakoo.
Bwana Jamhuri.
Kwa wakazi.
Kwa hiyo sio jeshi la polisi.
Naye kaanzia pale pale.
Jeshi la polisi sijuzi limetoa taarifa imesema hii ni hii aliyodakwa, wanasema kwa mujibu wa
Hii hapa hii kudakwa.
Wakazi wa
wakazi wa Kariakoo majina yao yamehifadhiwa.
Au wakazi mwanamuziki.
Hao wakazi wana kituo sehemu gani?
Au wakazi yule mwanamuziki wakazi yule.
Wameanza lini kudaka wakazi hao?
Au wakazi.
Nyinyi wakazi wa Kariakoo mmeanza lini kudaka?
Kudaka.
Maana polisi wenyewe wanatuambia upelelezi wa kumtambua mmiliki wa jengo hilo
Bado.
Bado.
upo katika hali nzuri na bado unaendelea.
Wakazi
Sasa wakazi
Nyinyi
wasigombanishe na jeshi letu.
watuambia nini?
wakazi wa Kariakoo mmepata lini kudaka watu?
Mmeanza lini kudaka na mna kituo wapi?
Wapi?